Alright. Tunazidi kusonga mbele tena, tunamshukuru Maulana kwa kutujia pumzi ambayo ndani yake inakuwa ina neema kubwa sana. Ukiamka unapumua vizuri, hauna tatizo lolote katika kiwiliwili chako, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, na kuendelea kumshukuru zaidi ni kufanya ibada katika wakati wake. Kwa yeyote yule ambaye ameumbwa, lazima akumbuke majukumu yake ambayo ni ya kufanya ibada kwa ajili ya Mola wake. Mimi nakuwa tunakumbusha, lakini wakati huo kumbuka tena ni hatua ya 12 mashine ya kazi wanaita Duze Legende, ikiwa ni sauti ya mtoto B, mtoto Boka, Top Man Selector Singano DJ nite Staff Sergeant Singano. Niko sambamba na wewe kupitia 0742 398 492, bila kusahau 0782 80 43 87. Zote zinapatikana WhatsApp, utanitafuta afu mambo yatakaa sawa. Imezaminiwa na CDG Studio kutoka maeneo ya Morogoro mji kasoro bari. Nazungumzia Morogoro mji kasoro bari. Anapatikana Ngerengere, stendi kuu ya mabasi au kituo cha mabasi. Hapo utampata vyema kabisa. Huduma safi kabisa pale ndani ya YouTube kupitia akaunti yake ya CDG Studio. Una subscribe, unaendelea kufuatilia picha kali kabisa zinazotoka, kwa sababu unapo subscribe, anapoposti tu unakuwa unajionea mwenyewe. Ewani utampata kupitia namba za simu 0747 500 609. Hii hapa hatua 12 Duze Legende. Twende sawa. Ni katika hatua ya 12.
叶明，
Ni wakati ule binti wameturudisha nyuma kidogo, binti anapoitwa Yeming. Kuna yule mwamba ambaye anamuitaga kwenye ndoto.
梦里，
Na siku zote binti anamuuliza kwa nini unatokea kwenye ndoto?
让我们
Anasema kwa sababu siku zote Jiang Xiangjing anatutenganisha sisi tukiwa pamoja.
去了，才给
Hujaona kwamba hili jambo sio sawa?
我在梦。
At least unapatia nafasi mimi ya kuweza kuwa na wewe. Lakini binti akamwambia ni ndoto.
就像
Nitaaminije ni mpenzi wangu? Sababu hii ni ndoto. Kwa hiyo ina maana kwamba uniamini, unataka kuamini?
梦在什么？
Mbali na ndoto. Wapi ambapo naweza nikakuona wewe?
等你摆脱了金杏街，
Ni pale utapokuwa huru na Jing Xiangjing, basi utakuwa na uwezo kuniona mimi. Huyu mwamba akatoweka. Ni akisha akamwambia na kusubiria. Yeming, binti ambaye tunamuita Yeming, akawaza sana hii ndoto sio mara moja. Ndoto unayota zaidi ya mara tatu, basi ndoto hiyo inakuwa ni ukweli. Yeah. Ndoto unayota zaidi ya mara tatu inajirudia hivyo hivyo, ni ndoto ya kweli. Haya. Binti akajaribu kuweza kubreak zile speli, lakini hakuweza. Wakati anakuja mtaalamu mwenyewe akafungua namna hiyo. Unamuita Mr. Jin, mwite Jing Xiangjing, twende sawa. Kuna vitu amemletea binti kama zawadi.
你回来了，我还以为是那个送饭的傻子呢。
Umerejea? Nilizani kwamba hautokuwa unaletea chakula tena. Kwani kuna jambo limemkuta mwamba? Hatimaye umerejea.
我呢？
Utaniacha niende au utaendelea kuniambia samani? Mwamba ikabidi aketi karibu na binti Yeming. Amemletea kendi pipi.
这个糖果比我们那个时候的糖，
Anasema pipi nzuri sana hizi nimerejea nazo.
我早就猜到你会这样了。
Nilitaraji tu utaniletea kitu kama hichi, sawa.
放我也可以，
Utaendelea kuniweka hapa mpaka lini? Binti akachukua moja katika zile pipi.
你得告诉我，
Na unataka uniambie jambo moja.
你为什么要删除我的记忆啊？
Kwa nini umefuta kumbukumbu zangu?
这个
Sasa wataalamu wanataka kujielezea kwa Brother Bai. Wanamwambia si ndugu, unajua niona kwamba tulikuwa tumeshampata mhalifu.
到出现了处理，
Lakini ghafla alitokea ghost. Wewe mpumbavu, unajua ghost?
你小子成天坏我！
Se, alimjaza. He, binamu.
不是那个楼那小子，
Ya, mheshimiwa anamaanisha. Kusema kweli tumkamata jamaa kule ndani ya Dengyung Pavilion.
带的
Lakini mwisho wa siku tulipofika katika mitaa ya Dengyung Pavilion ilitokea tatizo la mzuka.
我就去我知道
Na mwisho wa siku nadhani kwamba ulisikia sauti ya mbakaji alikuwa anataka kumbaka binti. Tulipoenda kusaidia, tuliporejea tukamkuta mwamba kazima, alafu mwisho wa siku mhalifu hayupo. Mwamba alisimama.
一群废物，
Nyote ni mapumbavu, mabwege, maluza wakubwa nyie, toka nje.
给我全城
Mwamba ilibidi awakashifu, hao ni mapumbavu, wapotezaji tu. Swe au unaweza kusema uwe Swe Gallery. Huko ndani ya Uwe Swe Gallery kumetulia sana. Mwamba alikuwa anatafakari mambo. Mwite Mr. Jin. Binti anataka a be free, yani she thinks she is in a prison, yani binti anafikiria yuko ndani ya gereza.
因为
可无论是忧
Na mwamba anakumbuka binti aliweza kumwambia Kuna mambo mengi ambayo binti anadhani kwamba mtaalamu amfutia kumbukumbu.
对我来说都是存在。
我是
Lakini mwamba anamwambia kwamba mimi nakuweka hapa ndani kwa wema tu, ni kwa ajili ya kuweza kusaidia. Mimi ukitaka nikuamini
你都不会伤害我。
kwamba utanidhuru, sasa ina maana kwamba uamini nilichosema?
相信他说的。
Akaambia ndio.
人啊，憨
Sababu huyu mtu anasema kwamba ni ujinga. Vyovyote vile ninavyofikiria mimi kwa mawazo yangu kidogo nachanganyikiwa, sijui nifanyeje.
心思重，
Lakini haina maana hiyo.
简单也好，复杂也罢。
Haijalishi kama ni simple au inachanganya. Kama unataka kukumbuka lolote, kwani unafikiria kwamba niko kwenye matatizo au unaona kwamba nakuangusha katika hili?
这连玄
Sikiliza Liang Shuang, unamjua ni nani?
你真是块石头啊！
Sasa kichwa chako unafanya mimi unanifanya kwamba mimi ni Liang Shuang. Unakosea kunijua mimi ni nani. Sikulazimisha hilo jambo. Sitouliza tena sababu inaonekana imekuwa kero sasa.
唉，也不知道这外面的景色。
Inashangaza itakuwaje upande wa nje.
明天你来的时候，多
Niletee labda nguo mpya, utaporejea kesho nipate hata nguo ya kuvaa ingine mpya.
那玩意
Kuna kakitu binti alitengenezewa, inapendeza.
的，教教我。
Umetengenezaje? Nifundishe basi. Katengenezewa kama kaua hivi kupitia yale maganda ya pipi. Umeipenda? Binti akamwambia ndio, nimeipenda, nimeielewa kweli kweli. Basi mwamba ikabidi afanye mchakato wa kumtengenezea tena na kumfundisha. Ni kama ile kutengeneza boksi. Sawa eh? Haya. Haya ni makumbukumbu ambayo mwamba alikuwa anayakumbuka. Makumbukumbu yanakuwa mengi, sio kumbukumbu moja. Haya. Ule mchezo wa kucheza na karatasi, kutengeneza boksi, kutengeneza boti, kutengeneza shati, kutengeneza suruali, wengi tumefanya. Kama kusoma shule za msingi au shule zetu hizi, sidhani kama utakuwa umepitia michezo kama hiyo. Kwa sasa michezo mingi watoto hawajui, wanasema hivyo kutokana na mazingira ya kidigitali. Wanajua PS na PlayStation, si ndio?
那该有多好。
Mwamba aliongea kimoyomoyo kwamba ungeniamini binti, mambo ingekuwa mkubwa. Mara ghafla, mheshimiwa, tuna tatizo. Amefika mwamba, tuna tatizo. Anasema Liang tayari ameshasambazwa picha zake katika kila eneo, anatafutwa na askari kwelikweli.
局的人
他自然会躲起来。
Huyu itakuwa amejificha, sio kwamba eti ametekwa, hajatekwa na mtu yoyote, usizani ametekwa. Huyu itakuwa amejificha tayari.
爷来电话说他已经到上海了，等他安排好住处就来拜访您，
Lakini pia kuna simu ilipigwa na maafisa polisi kwamba utapofika ndani ya Shanghai watembelee.
我就给他送过去。
有进步。
嘿，
Hata na hivyo sijali mambo mengine.
还有定制的衣服已经准备。
Alafu mheshimiwa, umeniambia kuhusiana na zile nguo ziko tayari.
现在去取吧。
Niletee kwa sasa. Sawa. Kuna nguo inabidi azilete. Sasa imebandikwa Notorious Bandit. Yaani kwamba ukisikia mtu ni Notorious Bandit, yani ni mtu ambaye ni hatari kweli kweli. Ni miongoni mwa wale mabandit hatari. Binti yule ambaye ni shetani naye kaja akaangalia mwamba sasa hivi amebandika ndevu ili kubadilisha muonekano. Cheki. Huyo hapa. Binti anacheka kweli kweli. Aambia mwamba atamhudumia siku ya leo, alafu mambo yatakaa sasa, sehemu ya shukurani. Sababu ndio alimsaidia kutoroka kule katika mikono ya wanausalama. Haya. Walifika katika sehemu moja ya mgahawa. Mwamba anakaa kwa wasiwasi kweli kweli.
连玄大师成名，
Mr. Liang, wewe ni mtu maarufu sana. Picha yako imebandikwa kila kona ya mji. Shusha sauti yako. Binti anamcheka.
给你
Wewe ndo sababu.
成江洋大盗。
Nimekuwa natafutwa kwa sababu yako.
你成江洋大盗，
Hii inahusikaje mimi na wewe? Kwani mimi nikwambie wewe bandit?
怎么我
We tulia. Jamani, karibuni karibuni sana wageni.
一碗素面，
Tunataka kidogo hapo tupatie bakuli moja la tambi ambazo hazina chochote. Ye, bakuli moja tu.
就一碗，
Lakini mko wawili akaambia, haina haja.
穷。
Huyu hapa ni maskini tu.
你别听他。
Sio, usimsikilize mtoto wa kike. Niletee na mimi.
哎，你堂堂捉妖师，
Wewe. Wewe si demonianta unaenda mashetani.
就
Utaendelea kujificha siku zote mpaka lini? Utaishije sasa maisha ya kujificha? Unaweza kutafuta hata pesa wewe?
又生气啦？
Una hasira tena eh?
说错什么？
Sijasema chochote kibaya, lakini unajua sije kuonaga shetani kama wewe.
没见过你这样的妖精。
Yaani shetani ambaye ananyanyasa wewe ndio umetokea kunyanyasa. Umeniokoa lakini unanyanyasa nyasa.
下次我得等到什么时候？
Sasa unataka iweje? Kwanza mimi tulia. Nataka kutaja jina lake. Wewe unadhani mimi ni mtu wa namna gani?
我从不欠妖精人情。
Yaani ni sasa hivi nadaiwa na shetani.
哦，就下次，下次我们
Sawa. Nitakusubiria tu ya mambo itakaa sawa.
今天这顿饭我请。
Leo utanihudumia kama tulivyokubaliana. Wewe kula, yaani kula sikatani yako pia. Mimi nitakulipia.
你一大男人心眼怎么这？
Mbona kama unakuwa unaleta mambo ya kitoto?
我没想真欺负你。
Sio kama mimi nakunyanyasa, nakutania. Inatosha. Ishi hapo hapo. Nimesema ishi hapo hapo.
我要吃菜，哦不，
Nataka na mimi tambi tena, fanya ziwe nne.
一包子。
Nataka nile nishibe, afu maandazi ya kutosha ya maskonzi. Pumbavu, nataka ule ufe nini? Mambo si ndo hayo. Sasa mwamba, zile nguo zililetwa. Hizi nguo zimeandaliwa kwa ajili ya binti ambayo tunamuita Yeming. Nguo zimeshonwa vizuri kabisa, magauni mazuri kwelikweli ya kupendeza. Nguo ziko nyingi, mwamba alishaziandaa kwa ajili ya binti. Yeye anafanya kumsaidia, anasema anamsaidia na mkinga na huyo mwamba ambaye wanamuita Yu Baoshai. Huyo Yu Baoshai inasadikika kwamba ni shetani ambaye anataka kuitawala dunia na anataka kupitia mwanamama amtumie kama sehemu ya kumtoa sadaka kuweza kuitawala dunia. Hasa ndio maana mwamba ametumia nafasi hii kuweza kumsaidia. Alimpelekea binti magauni, binti akayapenda. Anasema nataka nijaribu, geuka. Geuka nibadilishe nguo. Hai. Mwamba aligeuka akampatia nafasi binti abadilishe nguo, Asia akamtazama.
我画好了，
Akaambia tayari nishabadilisha, unaweza ukaniangalia. Wow! Mwamba alipogeuka, binti gauni lilikuwa limemwenea, gauni moja zuri kwelikweli, mikono mirefu, limempendeza mno.
这就是现代人的。
Se.
美极了。
Mwamba anamwambia sio unavutia. Yaani unavutia. Sasa binti kweli gauni limekaa pahala pake. Wow!
还有这你要不要
Cheki mambo. Akaambia pia kuna viatu. Sasa binti aje kuvaa viatu ambavyo vinakuwa vina nchi wanaita gonga, yani heel.
试试？
嗯，
Sasa binti akaambiwa testi ni viatu vya kisasa kwa karne hizi. Miaka ya nyuma alikuwa amezoea kuvaa chachacha viatu visimple tu, kiatu ambacho kinakuwa kina soli kubwa, yani kiatu cha chini chini. Sisi tumeelewana. Basi binti ikabidi atesti kiatu hicho. Kiatu chenyewe kinaonekana kizuri kwelikweli, kiatu fulani amazing, wanasema hivyo wazungu, amazing shoe.
我叫
Se akaambia kimekutosha. Sasa binti inatakiwa asimame. Aliposimama binti anapepesuka, anataka kuanguka. Hajazoea kuvaa viatu kama hivi, kila kitu ni mazoea.
我请叶老说，
Aambia sahau hii mambo utakuja kuzoea tu.
这挺好的。
Asema nadhani ni sawa. Kutembea, binti akitembea na yumba yumba, sigonga hajawahi kuvaa.
小心点。
Yeye anaogopea hicho kisigino. Hicho kisigino chake ndio kinakuaga hivyo. Sema mtembeaji tu ndio anatakiwa awe anatembea vizuri asiogope. Aambia tembea hapo babu kubwa, lakini
是啊，在
你
nini unasemaje? Mwamba alitaka kumtania binti, binti akamandi.
说
Emsahau.
啊，
Hatua safi kabisa ya 12 unaita Duza Legend, yani 12 Legend ya DC 12 hizi hapa zinazidi kusonga mbele. Kama nilivyokuambia, unaweza ukasubscribe pale kupitia account ya YouTube katika account ya mtaalamu tunamuita CDG Studio. Huyu anapatikana pale ndani ya YouTube na anatokea pande za Morogoro, Ngerengere, stendi kuu ya mabasi. Twende sawa, tuachane nayo.
医生，到底是什么情况？
Dokta, vipi dada yangu, tatizo lake ni nini hasa? Anasema nilivyofanya check up, nimemwangalia dada yako kidogo, inaonekana kisaikolojia afya yake haijakaa sawa.
可是他自从回来以后，
Lakini vipi imekuwaje sasa? Unajua hali ya lali, yani sielewi.
是我非常
Ambia sina uhakika sana, lakini nadhani ni matatizo tu ya kisaikolojia, atakaa sawa.
身体真
Labda baadaye amfuate mtu wa ushauri na nasaha au wana psychology, anaweza akamsaidia sana dada yako.
的或许。
心理医生，这丫头不会得的是……
Tayari kashapenda, ndo ugonjwa wa mapenzi ukaugua penzi. Unasema ugonjwa wa mapenzi.
啊，到点儿。
Asante daktari.
我想我已经知道了。
Nitafikiria.
你送医生下去吧。
Shangazi, hebu muelekeze njia ya kutokea daktari. Unamwita shangazi Leo.
Sasa ndugu yake anaugua ugonjwa wa mapenzi, kajifunika shuka lakini joto hamna. Halali ali. Se, unamwita Nana.
至于
Sasa mpendo dada yangu, kusema kweli kilichokukuta sio jambo zuri.
你去趟北平啊？
哎呀，
Mimi ache bana.
那你就别问。
Hebu acha kuniuliza maswali.
我能不问吗？
Sasa lazima niulize, kwa nini siulize?
也不迟了，
Wewe tokea urejee nyumbani umekuwa ni mtu wa kitanda tu, kitanda na wewe.
不知道你生病，
Labda ni bora ukaenda kuonana na mwanasaikolojia uweze kusaidiwa. Hem, niambie nini kimetokea sasa? Mimi
我在金先生面前出丑了。
yaani maisha yangu nimehatarisha juu ya mapenzi ya Jin, nampenda Jin.
说的丑还少吗？
Sio kwamba umejiingiza pabaya sasa, kwa nini?
我的意思，
Yaani namaanisha kwamba umejiingiza pabaya. Mimi nilishakwambia hapo mapema Mr.
你不
Jin ni mtu wa namna gani. Sasa unaona kilichotokea.
啊？
哎，不只是这个，
Akaambia ni hivyo tu, lakini mimi kusema kweli amenikataa.
哎呀，娜娜，
Sina na ndugu yangu.
人了。
Nimekwazika.
我老早就跟你说过，
Nilikwambia hapo awali, lakini usimpende Mr. Jin na mtu wake.
要做好。
Sasa hii mambo nilikufanyia hapo awali kueleza kabisa kwamba huyu mtu ana mahusiano yake.
啊，你见过那个人吗？他比我漂亮吗？
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba huyu anayempenda ni mzuri kuliko mimi? Acha tuweke namna hii.
让我跟金
Yaani brother Jin amekuwa rafiki yangu mzuri kwa kipindi kirefu.
见过这个
Sijai kumuonaga na msichana hapo awali.
也
Kwa hiyo ina maana kwamba ana binti kigori kuliko mimi.
哪句话？
Sasa mimi sijasema hivyo.
不行，见都没见我就认输。
Ngoja kuna kitu. Siwezi kukata tamaa juu yake, atakuwa ana mpenzi.
娜娜，我
Nana!
是的。
Hapo hapo akaambia shangazi, lete chakula nina njaa. Weka hapa. Hem, niambie huyu Mr.
什么呀？
Jin anapenda nini?
金先生喜欢我，
Mr. Jin ananipenda mimi, wewe mpumbavu, nilikuwa serious. Hii Nana ndugu yangu nisikilize.
娜娜，请他
Yaani ni swala mheshimiwa uko nyumbani?
别回来了，
Baba amerejea. Usiende.
哥哥，
Baba yuko nyumbani, ngoja nikampe company kidogo, wewe endelea kurecover.
哎呦，
Wow.
什么哥哥呀？
Ndugu yangu ni mtu wa namna gani huyu? Shangazi Liu, chakula kiwapi? Se. Turudi kwa mwamba, tunamuita Mr. Jin, mwite Jing Xiang Jing.
我回来了，
Asa nimerejea baba.
你要的乳鸽我给你买回来了。
Nimeleta hapa osobuko nini hapa Miranda Restaurant wameniagiza nikuletee msosi huu.
到我让
Babu kubwa kweli kweli.
如果他可以选择，
Binti alikuwa na uchaguzi. Angependa kitu cha tofauti. Nani huyo?
没事，你
Ni sawa. Wewe endelea na kazi. Akaacha chakula pale mezani. Unajua mwamba hajui kwamba huko ndani kuna binti. Anajuaga tu yuko yeye na mtaalamu. Hajajuaga hilo swala. Binti kashaweza kutembea na kiatu kirefu, kiatu gonga gonga, gauni lake bomba smart. Hiyo pia fashion unaweza kumshonea mke wako mtu wangu, kamshonea dadako, hata mdogo wako, hata mtoto wako. Hii fashion umeionaje? Imekaa smart. Imekaa smart kweli kweli. Yeah.
你看我走的好多了吧？
Unanionaje hapo? Binti anauliza hapo anaonekanaje? Mama alimpatia mkono, leo binti anatoka. Leo binti anatoka. Kama ni mwanamwali anatolewa na wali unapikwa.
让
Ng'ombe wewe na ukome.
大雪斋，
Anaambia tunasogea kidogo, tunatoka hapa ndani ya Asue Gallery. Binti ya kuamini. Se. Leo anatoka. Leo anatoka. Binti amekaa kipindi kirefu sana hapo pando nani, lakini leo anatoka. Leo anatoka. She's going out. Anatamani kuona ile jua la Mwenyezi Mungu, anatamani ajionee mazingira yakoje. Amezoea kukaa ndani muda mrefu. Se, sasa leo anataka kuliona ile jua ambalo anaonaga tu mwangaza kwa mbali. Se, wow. Binti ametoka hapo, cheki mwangaza kwanza. Binti kanafunga macho, anaogopa kutazama. Unajua ukikaa ndani muda mrefu kidogo ukitoka nje mwanga mkali, macho yanaweza kauma. Binti akaachia taratibu, akaadjust taratibu mikono yake pale katika uso, akaanza kujionea. I say.
是你现在的家？
Anasema ni pazuri kama nyumbani, yani kama kule kwetu pwani. Se,
这是床吗？
hichi ni kitanda?
摇椅，
Hiyo nasema ni kiti cha kucheza cheza hicho. Nesa nesa, kiti cha kunesa nesa. Sawa. Binti kakipenda.
哎，我们可不可以出去走走？
Unaweza ukatoka nje zaidi hapa? Akaambia hapana.
那这还算放我出来吗？
Kwa hiyo kweli umeniacha huru, lakini nashindwa kuona anga.
好，我带你去看看外面的世界吧。
Sawa, nitakupeleka nje ukaone dunia jinsi ilivyo. Binti anapenda huko nje akapaone. Mwamba kuwaza, akaamua kumpeleka. Lakini hapa ndani kuna panya mweupe. Huyo panya mweupe kama kuna sehemu anataka kuingia. Sasa sijajua panya ni wa kawaida, sababu panya mwenyewe huyo anaonekana kila mara. Kama umeshaangalia vizuri, huyo panya anaonekanaga mara nyingi. Ah, binti kaja kuonyeshwa anga ilivyo. Si nataka aone huko angani. Wewe huko ndo chini, anga ndo hiyo sasa.
在的吧，
The sky. Asema huku juu kumbe ni parefu eh.
在哪儿？我站在这里能看到吗？
Hiyo mirada iko kwa sehemu gani? Mbona sioni? Akaambia sio hapa.
嗯，外面的世界真美好啊，
Anasema nje ya ulimwengu pazuri, vyovyote vile juu yangu inashangaza.
就连小石头，我都感觉好陌生啊，
Anasema kwangu inakuwa ni ugeni. Ah! Binti akafanya kama binocular. Anasema kila kitu kimebadilika kwa sasa.
仿佛一切都不同。
Yaani baada ya kuamka hiyo miaka 10 kila jambo limekuwa geni kwangu. Kusema kweli Little Stone,
如果我现在要强行，
wewe nini ambacho utafanya?
你会怎么样？
Nasisitiza kuondoka kwangu, nataka niondoke. Nini ambacho utafanya?
等你可以保护好你自己，
Ambaye utakuwa uko tayari kuweza kujilinda binafsi, nitakuacha uende.
我现在就要离开。
Nataka niondoke kwa sasa. Mwamba akazuia. Binti anataka kuondoka kwa sasa, mwamba akazuia.
你从来就没有相信过我，
Ambaye hujawahi kuniamini. Anasema hata mimi hujawahi kuniamini. Kwa hiyo hatuaminiani.
你这还不算囚禁我吗？
Wewe kwa nini ulinifungia?
是为了我好，
Haikuwa sio kwa manufaa yangu, ilikuwa ni kwa manufaa yako binafsi.
见不得
Nini ambacho ulifanya? Mbona unaogopa kuniacha mimi nitoke?
什么见不得人的事情，
Kuna jambo gani la aibu ambalo nimefanyiza? Unaogopa kwamba linaweza likaleta shida? Ambie ijalishi nini.
反正不是你想的那个样子。
Ni rahisi unavyofikiria. We nini ambacho unanificha?
一定要我说出来吗？
Labda niongee kwa sauti.
你说。
Ambie endelea.
千年前
Miaka 1000 iliyopita Yu Baoshai tulikuwa tunapendana.
还相爱，
Tuliachana kwa sababu yako ya ubinafsi yako, uliingilia katikati na kusambaratisha penzi letu moja kwa moja.
不愿意相信，
Yaani ni bora haya mambo yaishe, kwa sababu ilikuwa haina sababu.
解释吗？
Akaambia hapana, kulikuwa kuna sababu.
生生
Sasa unaendelea kusema hapana na aliyekuwa unasema unidhuru. Sasa nini shida ya kufanya yote haya?
且对于我大的伤。
Eh? Na kitu ambacho kimeniuma sana ni kunitenganisha na mpenzi wangu. Binti anaondoka lakini kwa maneno makali. Ni hatua ya 12 wanaita Duza Legend, ikiwa ni 12 Legend, ni sauti ya mtoto B mtoto Boka. Usikose katika hatua inayofuata. Na maanisha kwamba hatua ya 13 hiyo ni 12. Bye bye. Wani utanipata kupitia 0782804387 bila kusahau 0742398492. Pale ndani ya YouTube utasubscribe kupitia account ya mtaalam tunamuita CDG Studio. Utasubscribe pale kuendelea kupata maendelezo kile inapotoka kwa wakati kabisa, ni muda mwafaka. Bila kusahau nikukumbusha tena pia utaweza kunipata hewani kupitia namba za simu 0782804387. Hizo ni namba za kupiga, na zile namba za kutuma message sana sana ni 0742 398 492. Wako mtamboni Top Man Selector Singano DJ Mtoto Boka Staff Sergeant Singano. Nikukumbushe tena huyo mwamba ambaye tunamuita CDG Studio, unaweza kumpata kwa WhatsApp namba kupitia 0747 500 609. Kwa hapo sina la ziada, tukutane hatua ya 13 Duze Legende. Kwa sasa bye bye.
钟响了几遍，我在沙发里面看着你侧脸，安静柔软，想靠着永远。微风吹，微风吹，阳光就悄悄洒在他的后背。
轻轻柔柔的依偎，让它安静安静的睡。微风吹，微风吹，空气淡淡飘散着它的香味。那不知深浅的年岁，那淋湿衬衫的雨水。微风吹呀，微风吹，阳光就悄悄洒在他的后背。我轻轻柔柔的依偎，让它安静安静的睡。微风吹呀，微风吹，空气淡淡飘散着它的香味。那不知深浅的年岁，那淋湿衬衫的雨水。那不知深浅的年岁，那淋湿衬衫的雨